Kwa wiki hii tutakuwa na tukio kubwa la kuzindua urasimishaji wa matumizi ya kwacha hapa Tunduma na matumizi ya shilingi upande mwingine wa nchi ya Zambia kwa maana ya mpaka wa Nakonde. Swala hili labda nitoe tu background yake ni kwamba tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2018 viongozi wetu wa Benki Kuu ya Tanzania pamoja na Benki Kuu ya Zambia walikutana hapa Tunduma na wakasaini makubaliano ya kurasimisha matumizi ya kwacha kwa upande huu wa kwetu na shilingi kwa upande wa Zambia kwa maana ya Nakonde. Na baada ya makubaliano yale sasa wataalamu walikaa na wakatengeneza mwongozo wa namna ya kutekeleza makubaliano yale. Ukiacha mwongozo huo, lakini yalikuwepo mambo mengi mengine ambayo yatakiwa yafanyike. Kwanza tulitakiwa kuwa na mashine ambazo zingeweza kuhesabu zile fedha na kugundua fedha halali ni zipi na zisizo halali. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa kwanza kununua mashine na kufanya adaptation ya zile security features za fedha za Zambia ili hata tunapozipokea katika mabenki yetu basi tuhakikishe tuna fedha ambazo ni salama. Kwa hiyo lilifanyika hilo ndani ya benki kwa maana ya kununua mashine na kuhakikisha zile alama za usalama zinawekwa katika mashine zile ili tutakapoanza zoezi hili pasiwe na tatizo. Lakini pia kulikuwa na issue ya kuandaa wadau wakubwa ambao ni mabenki yatakayokuwa yakipokea fedha hizi. Kwa hiyo tulitoa mafunzo kwa mabenki nini hasa kilichokuwepo katika makubaliano hayo na nini wao walipaswa kufanya. Na wenzetu kwa kiasi kikubwa mabenki yote yaliyopo hapa Tunduma yamekwisha jiandaa na wako tayari sasa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tulikuwa tunasubiri tu sasa kuijua siku yenyewe ni lini, lakini kwa upande wa mabenki wamekwisha kujiandaa. Lakini pia tulipaswa kutoa elimu kwa viongozi wetu ili kuhakikisha viongozi wote walioko mahali huku kwa maana ya mkoa wenyewe wa Songwe, wilaya pamoja na mahali hapa mji mdogo huu wa Tunduma, viongozi wote wanalielewa swala hili vizuri. Lakini pia kukutana na wafanyabiashara katika eneo hili. Kwa hiyo wafanyabiashara pia tulikutana nao, tukaongea nao kwa uzuri na kuwaelekeza ni nini hasa kilichoko katika makubaliano yale. Kwa hiyo ukiacha makundi haya tulienda zaidi kufanya pia awareness session hizi kwa public, kwa maana ya wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo tulikwisha kufanya kwa upande wetu hapa kwa public, na kwa mara hii sasa tunapokwenda sasa kuhitimisha au kutangaza rasmi sasa uanzishwaji wa matumizi haya au urasimishaji wa kwacha. Kwa hiyo wiki hii yote pia tutakuwa tukiendelea na kufanya hizi public awareness kwa maana ya kutoa elimu kwa wananchi, ili wananchi sasa tunapokwenda kuanza jambo hili wawe na uelewa wa kutosha na waweze kwa kweli kutusaidia, kwa sababu lengo hasa ya makubaliano haya, lengo kubwa ni kurahisisha biashara katika mpaka wetu wa Tunduma pamoja na Nakonde. Hilo ndo lengo kubwa. Kwa hiyo yote haya tunayoyafanya kwa kweli lengo ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na urahisi wa kufanya biashara na tunachochea biashara katika nchi zetu za Zambia na Tanzania. Na labda tu ndugu waandishi wa habari, labda niseme hili pia kwamba biashara kubwa inafanyika katika mpaka huu ni kwamba asilimia kubwa ya mizigo inayotoka katika bandari yetu ya Dar es Salaam inapitia katika mpaka huu, ni asilimia sio chini ya 70. Kwa hiyo unaweza ukaona iko biashara kubwa tunaifanya na hatuwezi kupaacha namna ile. Mmeona nyinyi hata sasa pale watu wanakaa na mabando ya mabunda ya noti wanabadilisha mkononi. Sio kitu ambacho ni kizuri sana katika jamii ambayo ina ustaarabu. Kwa hiyo tumetengeneza mazingira kama Benki Kuu sasa kwacha, mtu aliyekuwa na kwacha basi afike hapa, anataka bidhaa fulani anunue kwacha bila hata kulazimika kwenda kuibadilisha tena kwacha iwe shilingi ili aweze kununua bidhaa hapa. Lakini vile vile kwa Watanzania wanaokwenda pia Zambia wasipate shida hiyo, wanapokuwa katika mpaka wa Nakonde basi watumie fedha yao ya Tanzania shilingi kununua bidhaa yoyote wanayoitaka, na hata wakienda kwenye mabenki kule basi waweze kubadilishiwa. Utaratibu huo haukuwepo mwanzo, na kwa hiyo kulikuwa na changamoto kubwa ya biashara mahali hapa.